Mratibu mkuu wa sayansi na teknolojia shirikishi NACTVET Alfred Kilasi amesema mashirikiano yaliyofikiwa na Daikin na chuo cha ufundi stadi Don Bosco utasaidia vijana wa Kitanzania kupata uzoefu na maarifa ya kutosha juu ya ufungaji wa AC katika maeneo mbalimbali ya nchi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maabara ya kujifunza ufungaji wa AC jijini Dar es Salaam, Kilasi amesema nchi inahitaji mafundi stadi wanaoweza kumudu ushindani wa soko la ajira nje ya nchi.
Weka pa maabara nzuri, maabara ambayo wanafunzi wakiingia hapo watafanya kwa vitendo, na wakitoka hapo wanaenda na ni kitu kile kile kilichoko kwenye sehemu ya kazi au mahali watakapofanyia kazi. Vitu hivyo vipo, wanaviona, wanakuwa wanatoka na uzoefu ambao tayari wanao kutoka chuoni, sio kwenda kushangaa tena. Kwa hiyo elimu ni manufaa sana kwa Watanzania na tungefaidika sana kama kila Mtanzania, kila kijana wa Kitanzania aliyemaliza aidha la saba, form 4, form 6, isifike, isiwe ndio mwisho, wapate elimu ujuzi. Na hata Mheshimiwa Rais alisisitiza sana kwamba katika awamu yake ya sita hii kuhakikisha kwamba elimu ujuzi inatiliwa mkazo. Na alihutubia Bunge Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba serikali itahimiza sana elimu ujuzi ili iwe na manufaa kwa Watanzania ili tuweze kusonga mbele.
Mkuu wa chuo hicho Padri Frederick Swai amewashukuru Daikin kwa kazi kubwa walioifanya ya kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Baadhi ya wanafunzi wakisema uwepo wa maabara hiyo chuoni hapo kutaleta ufanisi katika mafunzo yao, huku mwakilishi wa kampuni ya Daikin akisema ni heshima kubwa kushirikiana na Don Bosco katika kutoa ujuzi kwa vijana wa Kitanzania.
Of course, hii Center of Excellence ya air conditioning haikuwepo. Hii imetengenezwa ili kuongezea ujuzi kwa wanafunzi wetu ambao wanasoma umeme. Sasa kwa sababu tumefungua hii air conditioning, kwa hiyo inakuwa ni mafunzo zaidi kwa wale wanaosoma umeme, kwamba kwanza umeme alafu ndo wanapata hizo nyingine.
From a center of excellence like this one, we can go out there and compete with anyone in the labor market. We promise our partner from Daikin and promise our management that we'll make all efforts to use this center of excellence to learn so as to improve our lives and be useful to our families and to our country at large.
We value not only the growth of our employees, but also the growth of people who work for the air conditioning industry at large. So that is why I'm very grateful for Don Bosco in becoming our partner in developing AC personnel for the industry.